Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Geita TAKUKURU inamshikilia ndugu Msia Clifford Kuboja ambaye ni mhandisi wa ujenzi katika halmashauri ya wilaya ya Chato kwa kosa la kugushi nyaraka na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 16 kinyume na utaratibu wa serikali. Akitoa taarifa ya robo ya mwaka wa 2022, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix amesema baada ya TAKUKURU kubaini ubadhirifu huo ilifanya uchunguzi na kujiridhisha, ndipo shtaka hilo lilipelekwa mahakama ya wilaya ya Chato mkoani Geita kwa ajili ya kusikilizwa. Katika hatua nyingine, ndugu Felix amesema katika baadhi ya kesi ambazo wameshinda ni pamoja na kesi inayomhusu Liberatus Mlebele ambaye alikuwa afisa manunuzi katika halmashauri ya wilaya ya Chato ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kufanya manunuzi hewa katika mradi wa ujenzi katika shule ya sekondari Lubambagwe. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Furujensi.
Nipende kutoa ufafanuzi kwanza katika kesi zilizofunguliwa, kesi nne. Nitoe ufafanuzi kwamba kesi ya kwanza ilikuwa inamhusu Msyang Clifford Kuboja. Huyu alikuwa ni mhandisi wa ujenzi katika halmashauri ya Chato, na katika dhamana aliyopewa ya kusimamia miradi ya maendeleo wilayani Chato, kwa njia za rushwa na kugushi aliweza kujipatia rushwa ya shilingi takriban milioni 16 kinyume na utaratibu na dhamana aliyopewa kama mtumishi wa umma. Kwa hiyo yuko amefikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Chato. Kesi zilizoshinda sasa. Kesi zilizoshinda, moja inamhusu Liberatus Mlebele. Huyu alikuwa afisa manunuzi katika halmashauri ya wilaya ya Chato. Kwa hiyo katika mahakama ya wilaya ya Chato, huyu afisa manunuzi alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kufanya manunuzi hewa katika mradi wa ujenzi katika shule ya sekondari Lubambagwe. Alinunua mbao kadhaa ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 4.2 ambayo yalikuwa ni manunuzi hewa ya mbao. Sasa kupitia mradi huo akawa amejinufaisha na kiasi hicho cha fedha, na afisa huyu wa manunuzi katika halmashauri ya wilaya Chato amehukumiwa kwenda kifungo cha miezi 6 jela au kulipa faini ya shilingi 800,000, lakini na fedha alizokuwa amejipatia kulipwa serikalini. Niseme baadhi ya miradi kweli imekuwa ikihujumiwa. Kwa mfano nikitolea wilaya ya Chato kule, katika ukaguzi wa baadhi ya miradi ya ujenzi wa madarasa tulikuta mkandarasi amewasilisha karibia mabati 741 yenye thamani takriban milioni 19. Ni mabati ambayo yako chini ya kiwango. Na hili ni zoezi, sio zoezi la kwenda kuona tu kwa macho. Na ndio maana nikawa nasema hii miradi tunayopitia sio kupitia kwa maana ya kutembelea tu, ni kukagua. Na wataalamu wetu tumewashirikisha wa serikali, wa wakala wa vipimo, wameenda kupima viwango vya yale mabati na kubaini kweli haya mabati ni tofauti na ile inavyosisitizwa viwango vya serikali vya geji 28. Na niseme tu kwamba si tu kuishia hapo, wahusika wote waliohusika kufanya hujuma kama hizo wanaendelea kuchukuliwa hatua za kiuchunguzi, na pale tutakapokuwa tumekamilisha hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa.